Kingine kiwasaidie nyinyi katika masomo yenu. Kwa hivyo jamani, nimefanya hivi kwa ajili yenu ninyi ndugu zangu. Eh?
Ah, hapana kaka bwana. Kaka, wewe unatupiga sisi wadogo zako. Yaani sisi unatuona sisi hatujielewi. Eh? Kwa sababu wewe hukutakiwa kununua nyumba kama hii. Yaani mimi hicho kitu napingana na wewe miaka yote. Na nitaendelea kukipinga kwa sababu hata sasa hivi ninapokuona tofauti na mwanzo ulivyokuwa kule juu. Tulivyokuwa kule town, wewe hukuwa hivi kabisa. Kule nyuma haukuwa hivi. Sasa hivi unavaa makanzu kila wakati unaifanya ostadi. Eh? Na wakati sio pigo zako kabisa kaka. Unaona bwana, mimi ninavyohisi wewe utakuwa na umeme. Alafu mimi nahisi kabisa yule demu wako yule ndio amekufanya umepata mawazo mabovu ya kutuleta sisi katika kijumba na huku kijijini, huku kijijini bwana. Mimi ndio system kama hii. Na unashirikiana na wewe Brother Salu, wewe Brother Salu, na wenyewe mnaonekana mnashirikiana, lakini unatutapeli sisi wadogo zako.
Bonye, hebu shika adabu yako. Mimi ni kakako. Mbona unashinda kuniheshimu? Jamani ndugu zangu, nimefanya hivi lengo ni kufuatia maneno ya baba aliyonihusia kwamba nihakikishe hii familia inajiweka pamoja, nihakikishe nasimama kama kaka. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi. Sasa mimi nasema kitu kimoja, nyumba ndio tumenunua na ndio tutakuwa makazi yetu mapya kwanza hivi sasa. Sasa wewe utake kukaa hapa, usitake kukaa hapa, lakini lazima utakaa hapa. Nyumba ndio hii na wote tutaishi hapa. Tumeelewana?
Kaka, mimi kusema kweli mimi nakaa ndani ya wiki moja. Sielewi sababu tu kwa shangazi. Bora nikakae tu kwa shangazi.
Sasa nione mtu yoyote hapa analeta kiburi anaondoka ndani ya nyumba.
Mimi naondoka wala. Eh! Haki ya Mungu wala. Mimi sikai. Yaani mimi sio mtu wa kukaa.
Oa Bonye, hebu acha mambo kama haya. Sasa unaenda wapi? Utaondoka unaenda wapi?
Mimi bwana kwa mishangazi yangu bwana. Sio kwa hali mnanifanyia jamani.
Huo shamba, tulieni, tafuteni pesa hapo. Wewe ukiwa unataka hivyo.
Kani mimi niko kwa tamu leo kwa sipati.